KTN News.
Now, drama unfolded at Kiamashiri Police Station in Mwea Sub-County, Kirinyaga County, after the family of a 64-year-old woman who was allegedly murdered by her Ugandan shamba boy learned that the suspect escaped under unclear circumstances. The daughter of the deceased, Caroline Wangui, was shocked after the officer commanding station, OCS, informed her that the Ugandan shamba boy, who allegedly killed her brother in November last year, had escaped from the station. Wangui stated that the police had delayed in arresting the suspect. When they finally did, he was arraigned and detained at the station for 14 days, only to disappear mysteriously.
Ambaye aliua baba yangu kutoka last year November 22nd.
Esther Wamoyo, a relative of the deceased, questioned how a suspect could escape from a guarded police station.
After that, kesi ikakuwa iko hapa Kiamashiri. All through tukakuwa tunafuatilia hiyo maneno, wanasema wamekuwa wakifuatilia. Baadaye in April, that's when to realize my mother's phone ilikuwa inatumika. Kutoka hapo mimi nikaenda kwa CCIU Kerugoya, nikamwambia I feel like the matter is not being followed up. So akaitisha file from Kiamashiri, ikapatikana, na within a week wakakuwa wameshika watu wawili. After that tukatafuta muuaji akapatikana, huyo kijana wa the shamba boy. Kuja hapa kwa Kiamashiri leo nasikia amepotea. I just can't understand alipoteaje mfungwa na ni mtu ameua. Hiyo lazima ikuwe ni mambo imefanywa hapa ndani ili atoke. Na alikuwa amepelekwa kotini akapatiwa 14 days. So I need to understand amepotea aje ama ametolewa na nani?
Haki itendeke na tujue ukweli, alipotea aje na alipotea lini, alipotea na njia gani, na ni nani alikuwa analinda hiyo station that time. Tunasikia wawili wamekamatwa, lakini hatuna uhakika kama ni mmoja wao.
Moving on, the Kenya Defence Forces, in collaboration with American